Okanga. Mwenyezi Mungu akinijalia 2027 nikiwa hai, naenda kutafuta kiti ya MCA kule nyumbani, na nataka nishukuru watu wa nyumbani sababu nyinyi ndio mnanifanya nikiwa hapa juu. Nataka nishukuru wale watu wa nyumbani ambao wananifuatilia siasa yangu ambayo napiga siasa. Nataka nishukuru wa Kenya jumla, wale ambao wananipigia simu kunipongeza na wale pia wanahakikisha mfuko yangu inakaa standby. Mimi nataka tu kuwashukuru kabisa, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi. Na msimamo yangu pia mumeniambia imechangia, mumenipenda sana Kenya mzima. Hamjaona kijana ambaye ako na stand kama Nuru Okanga. Mimi nawashukuru madiaspora wale wanakaa nje, wale huwa wananitumia pesa, nawashukuru sana kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi. Ninapowaambia naenda nyumbani, mnaweka pesa, kwa sababu kule nyumbani naenda kununulia watoto vitabu, kalamu, uniform, nilipe school fees. Mimi nataka kuwashukuru kwa sababu mnafanya kazi mzuri ile, yani amunitumii pesa kwa sababu mnanijua, mnanitumia pesa kwa sababu ya stand. Na vijana wale wanataka kuwa kwa uongozi ya kesho, saa hii ndio wakati wa kusimama na Wakenya. Tuache kutapatapa, tuache na njaa mingi. Kutapatapa na njaa linafanya inji inaungua. Mimi kama Nuru Okanga nilisema na niliwashua Wakenya, siwezi support hii government, siwezi. Na mimi nawaambia for free, siwezi support hii government. Wakati tulikuwa kwa maandamano before mambo ya Gen Z, tulikuwa kwa maandamano, Kindiki ndiye alikuwa interior. Watu wangapi waliuliwa pale Kondele? Pale Kondele maaskari walitumwa usiku wakapiga vijana nje, wakalalishwa Kondele. Hapa Githurai 45 wakati wa maandamano, nani alikuwa interior? Kindiki. Vijana wangapi waliuliwa? Ni vijana wangapi waliuliwa? Ni vijana wangapi? Ndio maana mimi nilisema hii kware ambayo inapatikana hapa kware wakati wa Kindiki, si kware imepatikana? Ndio mimi nilisema hii government, mimi kama Nuru Okanga najielewa, mimi sijasoma, I know, lakini najielewa, stand yangu ni stand yangu. Ndio mimi niliambia Wakenya na najaribu kushauri Wakenya, najaribu kuambia vijana tuachane na njaa. Njaa itaweka nchi kwa moto. Njaa itafanya tukose viongozi wale ambao wako na maadili mema kwa nchi. Tunataka uongozi yule mtu anaingia kwa power, anaanza kushughulikia vijana wapate ajira. Saa hii kupea bibi mimba ni shida. Unapea bibi mimba, unaenda kununua mtoto 10,000. Uhuru mlikuwa mnasema Uhuru ni mubaya, Uhuru ni mwizi. Lakini serikali ya Uhuru bibi yako angepata mimba, angeenda azae na apewe besheni na apewe towel. Na arudi nyumbani without 10 bob. Without 10 bob. Hiyo huyo mlevi mnashinda mkisema, huyo mwizi mnashinda mkisema ni mwizi. Serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa better. Mnasema chakula ilikuwa expensive, unga ilikuwa bei kali. Unga ilikuwa 250, yes, lakini pesa ya kununua unga ilikuwepo. Pesa ilikuwepo ya kununua hiyo unga 250. Leo hii unga imerudi 150, lakini kupata 150 kwa siku moja imekuwa shida. Hata unga ikirudi mbao, kuna mtu atalala njaa. Na wajua. Na mimi sipigi siasa ya porojo, wala sipigi siasa ya kufurahisha tajiri fulani mwenye amekaa mahali anione. Wewe hata usiponiona, Mungu atasababisha matajiri wanifate. Mimi siasa ya kubembeleza ndio mimi nilisema siwezi fanya hiyo siasa. Ati nifurahishe mtu nionekane mzuri. Mimi niko hapa kufurahisha Wakenya 50, 52 million. Siko hapa kufurahisha watu wawili. Kenya imebeba watu 52 million. Nao ndio Wakenya niko behind wao yao. Siwezi furahisha mtu mmoja mimi. Ile uchumi iko kwa saa hii, mtu mwenye hajaoa ndiye anaweza support hii serikali. Mwenye hana familia, mwenye anatoka kwa nyumba ametoka kama kalamu, yeye anaenda akiendanga hivyo. Lakini yule mtu analipa school fees, akitoka kwa nyumba bibi anamuuliza tunakula nini lunch, napelekea nini watoto kwa shule, ndiye anajua uchumi yenye hii serikali. Mwenye hujavaa kiatu.
Huwezi jua hiyo kiatu inafinya wapi. Mwenye amevaa ndiye anajua mahali uchungu iko. So mimi kama Nuru Okanga nimeona watu wanaongea sana, wanaongea story ya Matiang'i, wanapiga Matiang'i right, center, sijui wapi, sijui Matiang'i muuaji, Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i. Wewe ukijua Matiang'i ni muuaji na uko na evidence, enda kotini ushtaki. Koti iko, peleka petition kwa koti, useme huyu mtu ameua watu wetu. Hakuna mtu kwa hii serikali ama kwa hao viongozi hajafanya maovu. Na mimi nilisema jana kwa bunge, lazima kila mtu aheshimu uamuzi ya jamii ingine. Jamii ya Wagusii, Wakisii wameamua kiongozi wao ni Matiang'i. Huyo ndio ameamua, tuheshimu hiyo uamuzi. Sisi kama Waluhya tumeamua kiongozi wetu, kinara wetu ni George Natembeya, tuheshimu Natembeya. Wakamba walishaamua kitambo, kiongozi wao ni Stephen Kalonzo Musyoka, tuwaheshimu. Kule Mombasa ni Sultan 001 Ali Hassan Joho ambaye ni rafiki yangu pia, ako kwa hii government. Nyanza hapa Kisumu, Migori, Siaya walishaamua kiongozi wao, kinara yao ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hata pia mimi natambua Raila Amolo Odinga kama mentor wa siasa. Mimi natembea kwa upako ya Raila. Mimi Nuru Okanga natembea kwa upako ya Raila Odinga. Lazima nimheshimu. Huwezi kunya kwa ile sahani umekulia. Kesho utahitaji hiyo sahani. Na mimi na respect Raila Amolo Odinga, lakini mahali Wakenya tunakosania tu ni mahali pamoja, ati wanataka venye naheshimu Raila Odinga ni support Ruto. I can't life, I can't make a big mistake to support William Samoei Ruto. I think English umepata loud and clear.
Nice.
I can't make a big mistake to support William Samoei Ruto. I can't. Never ever. Hakuna siku mimi nitasimama kwa media kusupport Ruto. Mnasema Matiang'i ni muuaji. Kindiki amekuwa kwa hiyo interior, amefanya nini? Vijana wangapi wameuliwa? Hata wakati wa Gen Z. Saa hii ni deputy president. For surely. Alafu ukiongea watu wanaanza kukupiga vita, ati unajua mahali Raila amesema tuende, sisi wote tuna, kwani mimi ni mtoto? Hata baba yangu akifanya makosa kwa boma, nitamwambia baba, hapa umekosa. Na inafika wakati mtoto anaambia baba, nataka kutoa boma, nipatie shamba yangu nijenge boma yangu. Heshima ipatikane kwa viongozi wengine. Wakalenjin waliamua kiongozi wao ni Ruto, na ninaheshimu hiyo uamuzi. Kuna watu wengine, watu wa Nyanza wanaanza kukejeli jamii zingine, ati Wakisii ni watu watatu, Wakisii sijui ni watu wangapi. Nyinyi mmekuwa wengi, mmeongoza nchi. Nyinyi mmekuwa wengi na hiyo namba, mmeongoza. Sisi Waluhya tukijipanga, wanaanza kusema ati Waluhya wako na confusion, Waluhya hawezi kujipanga, Waluhya sijui ni nini. Raundi hii mimi, wacha siasa ianze. Saa hii tunaongea tu, wacha siasa ianze mahali sisi tumeamua kwenda, na wewe tunakuona unakaakaa hivi kama kamba kwa kondoo, ndio utajua sisi Waluhya ni wakina nani. Tutakuchapa viboko live, viboko tutakunyorosha. Uongozi ambayo inakuja ya PK Salasya na Nuru Okanga na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala, hatutaki watu wajinga kwa uongozi. Hatutaki watu wajinga. Tunataka yule kijana ambaye anajielewa, ambaye anajua maana ya uongozi ni nini. Raila Odinga anakuanga na bargaining power kwa sababu yeye ndio kusema Nyanza. Enda Nyanza uone maendeleo hiyo iko, ile iko. Enda Western, tumebaki uchi. Lazima tukue na mtu wetu hapo juu. Kama tumeamua sisi wote ni Natembeya, twende kwa Natembeya. Ndio 2027 watu vinara wakiitwa, tumesukuma hapo, Natembeya ako pale juu. Yeye anaenda kudemand.
Sio kina Mudavadi wanacheza na akili yetu na tunaumia. My friend, nyinyi pigeni tu kelele ya Matiang'i. Baada hamjapiga kelele, Matiang'i kufura kwa chura hakuzuii ng'ombe kunywa maji. Hao wane wanabweka bweka ni machura. Wengine hata ukiwaambia soma namba ID hawajui. Huwezi piga kelele na huna ID. Lazima ukuwe na mwelekeo. Ndio utoe Ruto aende, ndio urudishe Ruto kwa serikali, lazima ukuwe na ID. Hiyo ndio silaha. Mimi kwa nyumba yangu niko na kura mbili kwangu. Niko na kura yangu na bibi yangu. Na pia niko na kura kule nyumbani kwa sababu boma yetu yote inanisikiza mimi. Wameshakaa chini, hata naenda kuapishwa mwezi wa 9. Wameshakaa chini wakaona yule kijana tutafata kwa hii familia ni Nuru Okanga. Wazee wanaenda kunivalisha hizo mavazi. Kwa familia yetu tuko na kura ngiri 3. 3000 kwa familia yetu. 3000 vote. Hizo kura zote ziko kwa Matiang'i. Zote ziko kwa Matiang'i. Familia yetu ambayo mimi nimetoka, 3000 vote. Kwa hivyo mimi sio mtu wa kuchezea chezea, mimi niko na kura mingi. Na kando na familia, katika hiyo Kholera ward kuna wale vijana wananisikiza kwa sababu ya siasa yangu. Wacha Kholera ward, hiyo Matungu constituency, kuna wale vijana wa mama wazee wananisikiza. Wacha Matungu, Mumias East kwa PK. Kenya mzima mimi nikipiga hesabu ya kura yangu, wale vijana ambao naweza advise, naweza waambia laini ni hii na waenda hapo ni 2 million. Niko na kura Kenya mzima 2 million. Mtu mwenye ako na kura 2 million Kenya mzima ambaye anaweza shawishi vijana wapige mahali pamoja 2 million, usicheze naye. Niko na vote 2 million Kenya mzima. So mimi nikiongea mambo ya Kenya ninajua naongea nini. Wakati Matiang'i alikuwa Minister of Education, watu wengi walifurahi, wakasema Matiang'i amechapa kazi, huyu ndiye inafaa apate upresident. Leo hii amekuja anawaambia mnipee hii kitu nichape kazi. Tena mnaanza kusema Wakisii ni watu sita. Sisi hatutaki jamii, tunataka kiongozi. Mambo ya jamii saa hii, mambo ya ukabila hatutaki. Ukitaka ukabila, kama wewe ni Mluhya, enda kwenu, ongea lugha huko nyumbani. Lakini hapa Kenya hatutaki mambo ati huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluhya, huyu sijui ni Mnandi, sijui. Hiyo mambo yote hatutaki. Ile maisha Mnandi anapitia ngumu, ndio Mluhya anapitia, ndio Mjaluo anapitia, ndio Mkisii anapitia, ndio Mkamba anapitia, ndio kila jamii inapitia. So vijana, mimi nataka kuwashauri. Na rules number 1, saa hii IEBC imetengenezwa. Na saa hii ndio time. Kama huna ID, enda kwa chifu wa nyumbani, apply ID, ukuwe na ID kwa mkono. Vijana wote mimi nimeambia kwa ile wodi yangu wote, nataka nisanye pesa, tumepangana mwezi wa 9, mwezi wa 10, vijana wote nataka nikuwe na vijana kwa ile wodi zaidi ya vijana 300 wale hawana ID. Saa hii ID ni free, ni 100 ya picha peke yake. Nataka nisanye hizo pesa niende nyumbani nipangishe watu line washike ID, kwa sababu najua maana ya uongozi. Mwenye ajui maana ya uongozi ndiye anaweza ongea. Mtu wenu akiwa pale juu na akuwe na akili, mta benefit. Hata usiku wa manane ni mtu anachukua zile vitu za wazee, ama usiku wa manane.
Ni kweli umeongea kitu muhimu sana.
Usiku wa manane anachukua zile vitu za wazee ya jioni, lakini ukimwambia toa ID atatoa.
Na Okanga, ni muhimu sana mambo ya ID ni lazima wachukue.
ID, it is very important in this community ama in this country. So mimi nataka niseme mambo ya Matiang'i. Nimeona Matiang'i amechemusha moto sana kila mahali, Matiang'i, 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 Matiang'i. Yaani mti mzuri, ile mti ya matunda ndio inapigwa mawe. Huwezi enda kwa ile mti haina matunda upige mawe.
Si hata Raila akianza kukua kingpin, si alikuwa tu hivyo?
Hata Raila alianza hivyo.
Si Matiang'i kakachemsha.
Raila Odinga alianza hivyo na mizizi ikaenda na ikaenda na mpaka leo hii Raila Odinga bado ni kinara na anatambulika.
Matiang'i pia ameanza.
Na Matiang'i ameanza.
Ameanza.
Matiang'i ameanza.
Hakuna makosa.
So mtu akianza hajatusi mtu. Yeye amekuja tu kuambia Wakenya, mimi niko kwa ballot 2027, majaliwa Mwenyezi Mungu, mnipatie hii kitu niwachapie kazi. Naona watu wanatusi Matiang'i, wanatusi Matiang'i, wanatusi Matiang'i, wanatusi Matiang'i. Matiang'i ni mwanaume. Matiang'i ni mwanaume. Watu wanasema, oh, Matiang'i ni muoga, alikimbia. Si Matiang'i alienda kazi na amerudi.
Kupewa kiketi cha Interior. Mpaka usurvive na urudi ulakiwe.
Interior si mchezo. So mimi nataka niambie Wakenya mkue polepole, bado tunaguzaguza tu. Sisi watu wa upinzani tunaguza tu, hatujajipanga bado, na mtashtuka. Mimi nataka niambie wale vijana wanapiga Matiang'i na wale vijana ambao wanasupport serikali, mtashtuka sana Raila Odinga akisema Matiang'i tosha. Mtahara kwa manguo nyinyi, mtashtuka walai, siwadanganyi. Kuna watu wanahara kwa sababu venye government inaenda na venye Raila amekimya, kuna watu wanahara kwa nguo 2027. Raila Odinga ndiye alimaliza KANU. Fuatilia siasa Raila Odinga. Nani alimaliza KANU?
Si ni Raila.
Raila Odinga wakati aliweka kichwa kwa KANU, akakata KANU kichwa pap, yote ikatoka. So mimi niko sure 2027 kuna vijana hata watakuwa hawatoki kwa nyumba. Kuna coalition inakuja na uzito, kwa sababu hizi vitu zinafanyika. Raila si mtoto, anaona.
Anajua.
Na anajua nchi iko mahali pabaya, Na hawezi ongea kwa sababu yeye amepeleka masniper huko ndani.
Na hawezi wachilia.
Kuna uwezekano kuna watu, Raila ni mjanja, ametuma watu kwa Wamunyoro wanafanya bargaining power. Kuna wengine wako kwa serikali na serikali imeoza. So Raila Odinga ile kitu, ile direction atachukua 2027, hata sio 2027, hivi tu karibuni mtaona Raila anasema, haya, Jacaranda oye, mimi nimesema huyu kijana wetu Matiang'i wacha chukue hatamu ya uongozi ba hiyo kwisha kwisha. So mimi nataka niambie vijana, sisi ni marafiki pale Jacaranda na tunapiga siasa. Kuna wale wa serikali na kuna wale wa opposition.
Na ni amani.
Kama mimi niko opposition, usiku wa manane ako kwa serikali.
Serikali gani wewe?
Lakini tuna hauko kwa serikali.
Serikali gani?
Si
Si tunakuaga na wewe pale. Kwani unakuaga na serikali?
Wewe una support side gani?
Wewe ongea nimalize.
So mimi kama Nuru Okanga, mimi niko opposition. Niko hapo na Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Hiyo timu yote wanasema ni ya watu wezi. Tuko hapo ndani. Tuko hapo ndani, tunawasupport. Usiku wa manane ni mtu ambaye ana support government. So nataka niseme kwa hao vijana ambao
Na support government gani? Oh, so leo nimalize.
Wewe sema uko upinzani ama uko kwa government?
Nataka ile kitu nataka pale popote.
Nimeuliza swali, wachana mahali popote. Uko kwa serikali, uko kwa serikali ama uko upinzani?
Iwe ni Matiang'i, Niko